Sawa, miongoni mwa ishu ambazo zimekuwa on trending sana kwenye upande mzima wa michezo ni kuhusiana na ishu ya FEI TOTO, na watu wengi wametaka kujua ama wamekuwa wakitaka kujua mara nyingi mwisho ni lini wa hili jambo ambalo limekuwa ni ndefu sana. Upande wa Feisal pia mashabiki zake wamekuwa wakitamani kujua kwamba mwisho wake utafikia lini, aidha Feisal atakwenda kasi na vitu kama hivyo, ama atarudi Young Africans. Lakini Young Africans kuna baadhi ya mashabiki ambao hawamuhitaji tena, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanasema yo, huyu ni mchezaji wetu na sisi bado tunamuhitaji. Ipo hivyo na siku zote itabaki kuwa hivyo, lakini maamuzi ya mchezaji ndiyo ambayo yataamua karia yake na vitu kama hivyo. Taarifa tunazo kuhusiana na nyota FEI TOTO kuweza kukubali rasmi kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Taarifa ikoje? Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha umesubscribe, ungana nasi. Mimi naitwa Hosea na nikukaribishe hivi sasa kukuungana nasi. Sasa taarifa kutoka katika chanzo ambacho ni mzee wa Zandani, mwandishi wa habari ambaye pengine amekuwa akifukunyua taarifa nyingi sana kuhusiana na taarifa ambazo pengine sisi hatuzifahamu kwa undani, lakini ameweza kuzungumza jana kwenye kipindi cha Sports Arena kuhusiana na mchezaji FEI TOTO, na ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvizungumza ni kwamba FEI TOTO bana tayari amekwisha kubali kurejea ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Ipo rasmi kabisa kwamba mchezaji amekubali kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans, na ni kwamba Young Africans wenyewe sio tu Hersi Said ndiye ambaye anamhitaji mchezaji, lakini ambaye anamhitaji mwenyewe ni Ghalib Said mwenyewe, bosi kubwa ndiye ambaye anamhitaji. Kwa hivyo akasema no, mchezaji haendi popote na hatabaki hapa hapa ndani ya viunga vya Jangwani. Kwa hivyo inatajwa kwamba bosi kubwa ameongeza amekubaliana na matakwa ya nyota FEI TOTO. Kwa hivyo hivi sasa FEI TOTO amekwisha kubali, ila hivi sasa wanasheria wa FEI TOTO wanasubiri kutumiwa mkataba ama yes, hivyo hivyo kopi za mkataba ili iweze kupitia na kuweza kuridhia baadhi ya mambo ili iweze kudondoka saini na vitu kama hivyo, na mambo yako hivyo bana. Kwa hivyo bosi kubwa ameongeza vitu vinono, ameongeza mkataba, hela ambayo ilikuwa inahitajika pengine kwa upande wa FEI TOTO. Kwa hivyo FEI TOTO inatajwa kwamba amekwisha kubali na mpunga umeongezwa na Ghalib Mohamed mwenyewe. Namna hiyo bana, ipo hivyo. Na of course FEI TOTO alikuwa akihitajika na vilabu vingi kutoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndani. Hapa ndani inatajwa kwamba ni vilabu viwili ambavyo vilikuwa vinamhitaji nyota FEI TOTO. Lakini kwa upande wa kimataifa kuna vilabu kutoka pale nchini Misri ambavyo pia vilikuwa vinamhitaji kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo vinazungumza. Lakini pia tukirejea kwa upande wao Young Africans wenyewe ni kwamba kocha mkuu wa Young Africans mwenyewe Mohamed Nasreddine Nabi, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinazunguka sana kwamba pengine amhitaji mshambuliaji, kiungo huyu mshambuliaji, lakini taarifa ikufikii kwamba bado Nabi anamhitaji FEI TOTO na anahitaji kwa haraka sana aweze kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans. Kupa za ndani kuhusiana na FEI TOTO na mambo yako hivyo bana, msimamo uko hivyo na asilimia 60 na kitu hivi, msimamo utaendelea kuwa hivyo na hakuna kwenda kasi na mambo kama hayo. Una mtazamo gani kuhusiana na sakata la FEI TOTO? Unatamani liendelee kuwa hivi? Unatamani FEI TOTO aende kasi? Unatamani FEI TOTO aondoke Yanga mazima ama vipi, arejee na vitu kama hivyo? Hakikisha unaendelea kutufuatilia, hakikisha una subscribe, hakikisha unatoa mtazamo wako. Mimi naitwa Hosea, till next time, hasta la vista.